Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja nilitoa pongezi za awali, lakini kuna watu wengine wanaona kwamba labda tukitoa pongezi ni kama ni kujipendekeza serikalini au tunataka tuipake matope mafuta serikali yetu. Lakini mimi kama mwakilishi wa Morogoro vijijini na watu wa Morogoro vijijini, tusipoishukuru serikali hii ya awamu ya tano tutakuwa hatujatenda haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mzoefu, ni mmoja wa wakongwe nchi hii. Nafahamu Morogoro ilikuwa ndio mji wa viwanda pamoja na Tanga, na ilikuwa ni ndoto za Mwalimu Nyerere. Na sisi Mwalimu Nyerere ndio alikuwa mbunge wetu wa kwanza mkoa wa Morogoro, wa pili ndugu Kambona, wa tatu Ahmed Jamari. Lakini tangu aondoke Ahmed Jamari, Morogoro ilirudi nyuma kiviwanda. Yaani hapo katikati tuliumba sana, hata vile vile binafsishwa vilikuwa havifanyi kazi sawa sawa. Sasa serikali hii ya awamu ya tano kwa kuja kuufufua mkoa wa Morogoro, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kila akipita alikuwa akisimama Msamvu, ni juhudi kuhamasisha waliochukua viwanda wavifufue, hasa vile vile walikuwa wanafugiwa mpaka mbuzi. Lakini pia akatutafutia viwanda vipya vitatu, tena hivyo vitatu vimekuja kwenye jimbo langu la Morogoro vijijini. Kwa nini simshukuru? Kama kujipendekeza ni ili kupewa kiwanda kikubwa cha sukari zaidi ya kuzalisha tani 100,000, tani 200,000 ambao kutaajiri watu 100,000, acha mimi nijipendekeze. Kama kujipendekeza kuletewa kiwanda cha kuchakata mbaazi katika jimbo langu, acha mimi nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kuletewa kiwanda cha sigara cha kutengeneza Marlboro ambayo inakwenda kuuzwa Marekani kwenye jimbo langu, acha mimi nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kuletewa shilingi milioni 500 Februari mwaka huu kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu katika jimbo langu, acha nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kuletewa zaidi ya bilioni 4 kwa miradi ya maji katika kijiji cha Fulwe Mikese, kijiji cha Kiziwa milioni 700, kijiji cha Kibwaya milioni 600, cha Nyumbu milioni 600 pamoja na Tulo Kongwa. Acha nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kuja kuweka kambi ya ujenzi wa standard gauge, reli ya kisasa katika kata yangu ya Ngerengere, nyumba zaidi ya 70 zinajengwa kwa ajili ya watumishi wakiondoka, acha nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kutengeneza barabara ya kutoka Ngerengere, Maturi, Kwaba, Mkulazi mpaka Kidunda kwa thamani ya 1.8 bilioni, acha nijipendekeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema hapa mengi ambayo tumefanyiwa kwenye jimbo langu, sitaki jimbo la mtu mwingine, nitajipendekeza sana kwenye serikali hii. Kama kujipendekeza barabara ya kwenda Stiegler's Gorge ipitie kwenye jimbo langu kutoka Ubena Zomozi, Ngerengere, Tunungua mpaka Mvua, acha nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kuletewa 1.5 bilioni kuweka kwenye mpango kwa ajili ya hospitali ya wilaya ambayo tuliiomba hapa bunge lililopita, acha nijipendekeze. Kama kujipendekeza ni kujengewa kituo cha afya cha milioni 400 kwenye kata yangu ya Mkuyuni, acha nijipendekeze. Nasema haya wenzetu hata kwenye mitandao wanapotosha sana. Wanasema wabunge wa CCM kazi yao wakifika ni kuisifia tu serikali ya CCM kama imefanya nini. Nawaambia kama wale watu haya wanajua ni uongo, waje katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, ndani ya halmashauri ya Morogoro, mkoani Morogoro, waje wayaone haya ambayo yamefanyika, kama hawajajipendekeza na wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo sasa, pamoja na mafanikio, ndio maana kwamba sisi uongozi huko wa miaka 5 na ndio kila mwaka tunapanga bajeti, tunakuja kuwasemea wananchi wetu ili serikali inachukua kwa kufanya maboresho kwa ajili ya kuondoa changamoto hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM katika jimbo langu, katika halmashauri yangu, lakini nina maombi machache ambayo ndani ya serikali yangu. La kwanza katika lote ni barabara ya Bigwa Kisaki kuwekwa kwa kiwango cha lami. Hii barabara iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni ya muda mrefu. Kama mnakumbuka, ndio barabara mbili tu ambazo zilichaguliwa Kujengwa kwa msaada wa serikali ya Marekani, lakini baada ya serikali ya Marekani kujiondoa, hii barabara serikali imesema itaichukua, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais akiwa waziri wa ujenzi, wakati Rais wa awamu ya 4 Dr. John Pombe Magufuli anakuja kutuaga katika jimbo letu, alimkabidhi kipolo hicho na aliahidi kwamba atakitekeleza. Niwaombe sana hii barabara uchambuzi yakinifu na usanifu wa kina umeshamalizika. Niwaombe sana, hii barabara ni muhimu kwetu, na sasa hivi umuhimu wake umeongezeka zaidi, ukizingatia serikali kupitia Wizara ya Maliasili inataka kufungua utalii kule kusini kwa ajili ya kwenda Selous kupitia barabara hiyo. Niwaombe sana tuitengeneze barabara hii ili utalii wetu uende vizuri, lakini pia ni barabara mbadala kama kutoka mjini kwenda huko Kisaki, kwenda Stiglas mpaka kwenda Rufiji. Unaona namna gani imeongeza pia. Lakini pia barabara hii ndio inakwenda makao makuu ya wilaya ambao Mheshimiwa Rais ametuhamisha yeye kwa fedha zake na kwa amri zake. Sasa hivi tuko vijijini. Ni kweli Morogoro vijijini na makao makuu yetu yako Morogoro vijijini. Niwaombe sana barabara hii isiishe ndani ya angalau ndani ya miaka mitatu, basi ianze angalau wananchi wale wawe na matumaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nilishukuru hapa kuhusu ujenzi wa kiwanda chetu cha sukari katika jimbo langu. Pamoja na hakuna mazuri ambayo hayaji na changamoto, kwa sababu kiwanda hichi kitaajiri watu zaidi ya 100,000, watu wenye ajira rasmi na wasiokuwa rasmi. Linaongeza mahitaji ya huduma za jamii makubwa kwa muda mfupi. Kwa taarifa, kiwanda hichi mashine zake zishaagizwa, zishaanza kutengenezwa na kitaanza kujengwa mwishoni mwa mwaka huu na kitaanza kuzalisha mwakani Septemba. Niwaombe sana, kwa sababu watakuwa ni watu wengi wanakuja kwa mara moja, tuziangalie kata hizi za Maturi na Kwaba na Mkulazi, kinachojengwa kiwanda kile, hasa ujenzi wa kituo cha afya pamoja na shule ya sekondari, ukizingatia ile kata ya Maturi ni mpya. Tumeshaanza wenyewe, tumejenga madarasa mawili na tunaendelea, lakini kwa ujio wa wakazi hawa wapya hatutaweza kumudu kwa ajili katika mambo ya shule na vituo vya afya na zahanati kwa wakati mmoja kwa akomodeti watu wote. Lakini la pili, barabara hiyo hiyo yale ambayo imetengenezwa mwaka huu, niwaombe, sijaiona kwenye mipango ya TARURA. Ile barabara ni ndefu sana, ni barabara ina kilomita zaidi ya 80 ambao kwa sasa tunasaidiwa na mwekezaji, lakini tukiacha barabara hii iendelee kuwekezewa, kuhudumiwa na mwekezaji, tutaongeza gharama za uwekezaji na ule uwekezaji utakuwa hauna tija au utakuwa na gharama kubwa kwa mwekezaji wetu. Niwaombe sana serikali muichukue barabara hii muingize kwenye mipango yenu ili muitengeneze, kurahisisha kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ule na kuwavutia watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu niweke kwenye mkazo wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nataka niongelee la kitaifa zaidi. Hasa nataka niongelee UDOM. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo hapa. Mimi ni mmoja ambaye nimepitia vyuo hivyo vyote viwili, UDSM na UDOM. Nimefika pale, kama tunavyofahamu, kile chuo kilitakiwa kijengwe vitivo 7. Vitivo viwili bado havijakamilika. Na Mheshimiwa Rais alishahidi, anatakiwa kukumbushwa tu. Mara nyingi Dr. John Magufuli akiahidi lazima anatekeleza. Tuliona pale alivyofanya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana, mpelekeni salamu kwa ajili amalize, atupatie fedha pale UDOM waweze kumalizia vile vitivo viwili ili lile lengo lilokusudiwa liweze kukamilika. Lakini la pili, hapa hapo UDOM, kwa sababu kile chuo kina uwezo cha kuchukua wanafunzi 45,000, lakini mpaka sasa kimedahiri wanafunzi 30,000 tu. Lakini madarasa yapo, vyumba vipo, nyumba zipo, kila kitu. Tatizo kubwa liko kwa wahadhiri, ni wachache. Nikuombe Waziri wa Utumishi, katika mipango yako uje utuambie umewaandalia nini watu wa UDOM kwa ajili ya kuongeza watumishi wahadhiri ili waweze kudahiri wanafunzi wengi zaidi, ili yale majengo yote yakaweza kutumika na lengo letu pale UDOM liweze kutimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala hilo la elimu, kwenye ubora wa elimu, katika ubora wa elimu huu mara nyingi unashuka, hasa ni matatizo yako mengi katika ngazi mbalimbali, ngazi za msingi, sekondari mpaka chuo, lakini leo nataka nijikite kwenye vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yetu mara nyingi watu wanasema kwamba wanatoka kwenye vyuo vikuu lakini hawaajiriki. Miongoni mwa changamoto nilizoziona kwa ajili ya usimamizi ya wale wa
Asante sana mheshimiwa.
hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.